Mpenja TV, game baina ya Al Ahly na Simba imemalizika pale jijini Cairo nchini Misri na imetamatika kwa matokeo ya bao 1-1, na kwa matokeo hayo ni kwamba rasmi Simba wanayaaga mashindano hayo na wanarudi nyumbani nchini Tanzania. Niko na shabiki wa Simba ambaye tulikuwa naye kwenye kibanda hapa tunatazama mpira. Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Pole kwanza kwa matokeo, unajua wewe ni mshabiki na mnazi wa Simba kindakindaki.
Da, ni shabiki sana sasa, nimepokea pole zako kwa mikono miwili.
Vipi Simba mmekwama wapi baada ya kuwa mmepata bao la kuongoza kwenye dakika ya 70 mnashindwa kulinda goli?
Da, yani kiukweli kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Simba tutashinda goli moja baada ya mvua kunyesha huko. Sasa nilipokuja kufanya uchunguzi nikagundua kumbe kule mvua haikunyesha ise. Da.
Kule Misri mvua haijanyesha.
Mvua kumbe kule haikunyesha, imenyesha tu hapa Bongo tukapata goli moja.
Ndio maana wakarudisha.
Kule mvua kumbe haikunyesha, ndio maana amerudisha.
Lakini kiufundi wewe ulivyoitazama timu yako ni kama game baada ya kupata lile goli ni kama ilikuwa inaongezea nguvu Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Kweli si baada ya goli kushinda pale tunaona hata kocha akafanya sababu akamuingiza Kennedy Juma pale ni, lakini sio tena timu kubwa ni timu kubwa, lakini ole leo tumefanya vizuri, tumejitahidi kweli.
Ina maana ile sabu ya Kennedy Juma ni kama ilikuwa ni sabu ya makosa.
Alitakiwa aingize mabeki wengi zaidi, toa mashambuliaji yote, ingiza mabeki kulinda.
Alifanya sabu ya Chama pia vipi?
Asa Chama sikaja kufanya, si ndio sababu ya Chama kaingia Kennedy Juma, alitakiwa atoe hata mashambuliaji yote, ingiza mabeki kuna nilio kushambulia pale.
Kennedy Juma Moses Phiri ameingia dakika karibia za mwisho, mechi inaenda kutamatika. Vipi Moses Phiri ulivyoona alipaswa kuingia mapema?
Moses vipi timu ya mechi ya kutakiwa kucheza kabisa pale. Pale Moses Phiri mimi sikuwa, mimi nitakiwa Kibu angebaki mwanzo mwisho. Na niliu na Chama itakuwa atoke mapema. Baada ya goli tu vile kwa alifanya vizuri, ila Phiri mimi naona kutakiwa kuingia. Kibu ndio itakiwa abaki mwanzo mwisho pale kwa ajili ya nili.
Onana vipi?
Ase, Onana pale.
Onana vipi bana?
Tumepigwa ase, Onana pale. Tumepigwa pale. Kama Yanga ilivyopigwa kwa Koni Koni na sisi tumepigwa kwa Onana.
Kwa hiyo unasema kwamba msimu wa ule msimu wa usajili wa Januari?
Uzuri kwenye naniliu baada ya kuanza kabingwa wago tunapewa hela za kwa ajili ya kusajili na nadhani tutakava makosa yetu, tutaniliu.
Lakini si haba, sio kwamba mmefungwa Simba, sio kwamba mmefungwa.
Au hata hivyo Simba tangu msimu umeanza hatujafungwa hata mechi moja. Ndio klabu bingwa, ndio timu pekee ambayo Tanzania ni duniani ambayo haijafungwa hata mechi moja tangia msimu umeanza.
Mnarudi mkiwa kifua mbele kwa hiyo.
Sio mbaya, tumejitahidi kidogo, tutatoka yani sio kinyonge kabisa kama wategemea. Watani wetu
Watani wanasema mmeoga lakini hamuingii mjini.
walikuwa wanaamini tutapigwa 5 nje 5 ndani, lakini wale wenyewe umeona kwa wanaombea mpira uishi muda wote, wanaombea mpira uishi. Ushaona? Kwa Simba timu tunawasubiria Novemba tukutane nao watatambua.
Kwa hiyo matokeo haya wewe hayakupi shida huko mtaani.
Kawaida tumetoka hatujatoka kinyonge. Toto hata wale wenyewe wanajua timu Simba ni timu gani.
Unamzungumziaje kocha Robertinho? Bado ni master wa mbinu.
Robertinho bana ule tumpe muda bado yuko vizuri.
Ni master wa mbinu.
Kwa sababu mpaka msimu huu mpaka dakika hii hajafungwa bado. Kwa hatuna kitu cha kunaniu. Hatuna kitu cha kumlaumu kocha Robertinho kwa kweli.
Cha kumlaumu. Bana, mimi nikupe pole kwa matokeo, lakini pia nikupongeze kwa kushiriki mashindano makubwa kama haya. Naamini
Kweli. Tutashiriki mara kwa mara. Si timu kubwa Afrika ni Simba peke yake. Tutazidi kushiriki mara kwa mara.
hasa kwa matokeo haya hapa mbele kuna mechi Mashujaa na dabi ya Dar es Salaam.
Huku Tanzania kama hali hali tukatoka jasho huku Mashujaa si nani tutatufanya nini?
Kwa hiyo unawapa salamu gani watani zenu?
Sasa tukutane tu yani leo kwenye tarehe ngapi hiyo Novemba tu kwenye ligi kuu.
Kwa Mkapa.
Tunataka tuwapige goli hata 4 5 turudishe heshima yetu. Maana sisi tunashinda lakini watu zalao watuona kama hatuna mpira.
Wanaziziki lakini.
Wala hasa zikini nani sisi tuna kina Miquissone huku, tuna kina Baleke, unaona Baleke anavyoshinda namna hii. Tukutane tu kwa kweli.
Bana, pole sana lakini nikupongeze, nikutakie pia usiku mwema.
Haina. Asante sana.
Uende nyumbani moja kwa moja. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni shabiki wa Simba ambaye alikuwa anajaribu kueleza jinsi mtanange ulivyokuwa na matokeo ndio hivyo. Simba wameweza kuambulia sare ya bao 1-1 na matokeo hayo yanawatoa nje ya mashindano. Hii ni Mpenja TV, tulikuwepo hapa Mabatini Soka, Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Tunazungumza michezo na burudani. Mimi ni Amos Muzee.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.